Rais Samia ameeleza kuwa kuminywa kwa demokrasia kumekuwa chanzo cha migogoro katika mataifa mengi na kusababisha wananchi kukosa huduma bora na muhimu za kijamii na kuibuka kwa makundi ya wanaharakati ya maandamano yasiyo lazima kila kukicha.
That I don't see an alternative to democracy as a prerequisite to achieve sustainable development and strong economic growth for our countries. For democracy is closely associated with peace, social stability, and rapid socio-economic development.
Ama katika hatua nyingine, Rais Samia ameeleza kuwa misingi bora na hatua ya kujenga demokrasia imara zilichukuliwa na serikali yake na kujenga umoja wa kitaifa licha ya kuwepo kwa tofauti za kiitikadi hasa za kisiasa.
The first R stands for reconciliation, mainly among political parties, but also other groups in our society. This agenda recognizes the value of reconciliation in strengthening national cohesion. Through dialogue and mutual accommodation, we have managed to resolve some of our differences. We have strengthened our unity, and we are now forging ahead as a unified nation and working towards a more peaceful and prosperous Tanzania. We might be having our differences, but then not to the extent of distorting the peace of our nation.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mkakati wa viongozi wastaafu Demokrasia Afrika ambaye pia ni rais mstaafu wa Sierra Leone Evariste Bai Koroma ameeleza kukosekana kwa demokrasia kumekuwa chanzo cha machafuko na kueleza hivi sasa wananchi wanataka majibu ya mataifa yenye machafuko ambayo ameyataja kuwa ni pamoja na Sudani, Somalia, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
All share the reality that there is so much going on in Africa that leaves our people with more questions than answers. Developments such as the recent war in Sudan, the persisting conflicts in Somalia, Nigeria, Mali, Burkina Faso, the Democratic Republic of Congo, Central Africa Republic, and others.
Naye rais mstaafu wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ameeleza migogoro mingi ya kidemokrasia inatokea Afrika kutokana na kukosekana kwa ajenda za kitaifa na kutoa wito kwa viongozi wastaafu na viongozi waliopo madarakani kwa nguvu zote kuhakikisha bara la Afrika linatafuta suluhu ya kudumu kwa matatizo ya Afrika.
However, there are still many challenges that we need to continue to be working on to consummate the goal of a united, stable, democratic, and prosperous Tanzania.
The fault lines in the democratic values and the continent, and big rooms for citizens to express their frustrations as seen in the citizens' mobilization.
Mkutano huu wa siku tatu unawashiriki kutoka nchi 45 za Afrika ukiwashirikisha wakuu wa nchi wastaafu, wanazuoni, viongozi wa vyama vya siasa, wanaharakati na wawakilishi wa vyama vya kitaaluma pamoja na watu mashuhuri. Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.